Elias. Hivi ujue hizi ndoo zilikuwa zimejaa kabisa. Lakini hapa ninavyoangalia hazijapungua hata kidogo. Ina maana huyu mtu atakuwa yuko ndani.
Aro. Salama. Ndo niko hapa. Nimeingia sebleni sijamuona. Sijaingia. Ah, inaonekana imefungwa. Nitajaribu. Sawa.
Vipi?
Anasema niingie chumbani kwake.
Oh. Huo mtihani. Kama vipi? Twende zetu kwa balozi tukamchukua ndo tuje tuingie naye ndani.
Twende tu. Kama huyu mtu atakuwepo mzima, inabidi tumtafutie mtu wa kukaa naye. Kwa kweli si kwa usumbufu huu. Haswa. Da. Nimechoka.
Mimi nimemwamia kabisa.
Bibi katoka kaenda kwenye kikao.
Na narudi muda gani?
Sijajua.
Okay. Hebu tupatie namba yake ya simu.
Simu.
Elias mpatie.
Yeah.
Ah, asante. Tunashukuru.
Karibu nakusikiliza.
Bwana, mimi dada najisikia vibaya.
Unajisikiaje?
Najisikia nikienda kukojoa nahisi maumivu.
Mhm.
Alafu kingine pia nikianza kukojoa yani nakojoa na usaha fulani hivi.
Mhm. Ujisikii homa?
Homa
Yaani hiyo hali imekuanza toka lini?
da ni jana.
Ni jana.
Eh,
Mara mwisho kukutana na mwenza wako ilikuwa lini?
ni siku 3 zilizopita.
Ah, basi itakuwa ni gono.
Dawa zangu
Dawa zipo.
zipo.
Kuna aina mbili, sindano na vidonge.
Ah.
Sasa ni wewe utachagua kutumia sindano au vidonge.
Da, hizo dawa shilingi ngapi bwana? Na hiyo sindano shilingi ngapi?
Dawa jumla ni shilingi 15,000.
Ah, na hiyo sindano?
Sindano unatakiwa utumie ndani ya siku 3.
Ah, hebu nipatie.
Habari dada. Samahani. Kuna mdada mmoja tunamuulizia anaitwa Jessica. Yeye alisema anapatikana maeneo haya hapa. Ni anauza duka la dawa.
Simfahamu. Alikwambia anafanya kazi hapa?
Yeye alituambia ni mitaa hii hapa. Kwa hiyo sasa sisi tukajua ni hapa.
Pana kama unavyotuona tupo wawili tu, mtu si hatumfahamu.
Samahani. Sijui kwa mazingira yao wapi tena kuna duka jingine la madawa.
Mtaa wa pili.
Mtaa wa pili, kwa hivyo
Kushoto. Duka la madawa ndo lilipo.
Shukrani.
Basi sawa, shukrani.
Asante. Karibu tena.
Baada ya masaa 24 unakunywa, unamaliza kile kidonge kimoja, unakuwa umeshamalizana na hivi hizi. Unakuja kumeza hii hapa. Unapochukua hivi viwili, unachukua na hapa kimoja kutwa mara mbili. Na hapa viwili kutwa mara mbili ndani ya siku 5, na yenyewe hapa siku 5 unakuwa dozi umemaliza. Ila hakikisha na wewe mwenza wako ametibiwa.
Niambie jamaa.
Fresh.
Hii duka hapa inafunguliwa muda gani?
Sasa Jumapili leo hawafungui.
Kuna dada mmoja tunamuulizia anaitwa Jessica. Alisema anauza huku duka la dawa. Sasa ningependa kujua, sijui ni hapa.
Sasa kwa kweli hiyo Jessica simfahamu. Ila duka hili kuna mdada anaitwa Jennifer, ndio mwenye duka na mama yake.
Ah, sawa.
Ah, fresh.
Elis. Hivi unajua hichi kitu bado kinaniumiza sana kichwa. Pole.
Mwenyewe sielewi kabisa. Yaani sielewi kabisa. Kichwa kinauma mwanangu.
Yaani zaidi kinachonichanganya ni hili jambo, alafu nikichanganya na ndoto tena hiyo. Da. Inazidi kuniumiza sana kichwa.
Lakini mimi kuna sehemu na matumaini bado.
Wapi tena?
Kwa sababu hatujafika kwa bosi. Mimi naamini tunalita mkuta pale. Kwa sababu tumeshazunguka sehemu zote. Yaani tumeshazunguka sehemu zote tumemkosa. Pale ni lazima atakuwepo.
Na mimi mwenyewe nawaza hivyo hivyo. Yaani naamini hata kama tusipomkuta basi tutapata muongozo mwingine tena.
Lakini kweli ndio sehemu zote hakosekani. Pale ni lazima tu atakuwepo. Mimi naamini hilo mwanangu.
Mwenyewe naona sahihi. Hebu tugonge kisosi chako ili tuweze kuwa. Sisi tutamkosa.
Karibuni.
Asante, habari.
Nzuri.
Samahani, kuna dada mmoja tunamuulizia anaitwa Jessica.
Nyie kina nani?
Sisi ni rafiki na shangazi yake.
Aliwaambia yuko hapa?
Hapana, hajatuambia, ila hajaonekana nyumbani na siku ya tatu. Na simu yake haipatikani kabisa. Kwa hiyo tukaona tutufike huku kumuulizia kwa sababu alituambia alikuwa anafanya kazi zamani.
Ni alikuwepo hapa, alikuwa anafanya kazi hapa, lakini aliondoka muda mrefu sana.
Kuna namba zake ambazo anapatikana?
Kwa nini msimuulizie rafiki yake Jonas?
Hatumfahamu.
Niwape namba za Jonas mjaribu kumuuliza.
Sawa. Yeah.
Andika 06 86
06 86
00 34 91.
00. Sawa, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Halo. Habari yako? Unaongea na Elias hapa. Naongea na Jonas. Sasa mimi ni kakake na Jessica. Uko naye hapo yule Jessica? Ndio, kuna tatizo, hajapatikana siku ya 5 sasa. Sasa hebu jaribu kuwasiliana na mashoga zake alafu utanijuza. Halo? Safi. Hatujaingia ila tumefika ku alikokuwa anafanyia kazi. Hatujamkuta, tumekutana tu na bosi wake hapa. Ametugea namba za rafiki wake wa kiume. Ndio tumempigia ila yuko naye. Asemi mwenyewe hata sielewi yani. Kilichobakia hapa ni kutoa tu taarifa kwa polisi. Sawa, hebu nitumie alafu tuwasiliane naye. Sawa.
Vipi?
Sasa nahitaji tukatoe taarifa polisi. Ila amesema anatumia namba za fundi wake aliokuwa anamrekebishia kule kwenye ile duka.
Hii ndio karata yetu ya mwisho. Endapo ikishindikana tena na hapa, basi inabidi tutoe taarifa polisi ili waweze kutupatia msaada.
Mimi nadhani tufanye.
Hebu tuwahi kwanza huko alipokuelekeza.
Mkipita hii barabara ya wajenzi, sasa muende kama mnaelekea Chang'ombe. Mkono wa kulia pembeni kuna mti mkubwa pale, alafu kuna duka la dawa.
Basi sawa fundi.
Okay. Shukrani sana. Karibuni sana.
Duka hili ndio lile pale?